Okay, today I'm coming here to analyze the match of yesterday between South Africa and Mexico. Today I will analyze in Swahili language and English language, but I will use English language only because nataka South Africa wanielewe. I think South Africa you can listen me in my analyzer. Usiniulize kwa nini naongea hivyo kunifundisha Kiingereza. Niulize mwalimu wangu wa English. Sasa leo nataka kuambia mimi kiufupi matokeo ya jana mimi nimefurahi in English because matokeo ya jana I'm not love it. Eh? Kiufupi mimi nilifurahi Afrika Kusini kushindwa, yani kufungwa. Eh? Kwa sababu gani? Wale Afrika Kusini ndo wale watu ambao wanafukuza Waafrika wenzao nchini kwao, ndo watu ambao wanajifanya wabinafsi, eh? Wanajifanya wanaweza, eh? Hata kama vitu wanavyo, lakini usijifanye unaweza. This is life. This is life. So I feel happy. I feel happy, I feel happy, I feel happy. Yani nafurahi kabisa kuona South Africa walivyofungwa. Alafu leo nimekuja na vitu viwili tu vya kuambia hapa. Nataka niwaambie sasa hapa tulipofikia, nimeshawapa ujumbe wangu kwa mpira walioangalia, waliangalia jana. Mpira ulikuwa vizuri of course, lakini umekuwa na mshike mshike za hapa na pale, kwa mfano zile red card. Lakini leo nilichokuja kuambia, sijaja kuambia kuchambua zaidi, mimi sio mchambuzi wa kuchambua mechi kama hii ya watu ambao siwapendi kivile. Labda leo nimekuja kuongea na wawekezaji. Kwa kama wewe sio mwekezaji, unaweza ukanisikiliza au ukaondoka kwenye hii video. Na kama wewe mwekezaji, ni vizuri ungenisikiliza. Nakupa option za mwaka huu. Najua mwaka huu kombe la dunia limekuja tofauti sana eh. Kwa wale wawekezaji mliouzoea home and away. Halo, naomba muache. Wale mliozoea home and away, naomba muache. Kumbuka ili kombe la dunia litakuwa na kadi nyingi. Of course tuliona jana. Na walioangalia mechi ya South Korea, najua hiyo mechi imeangaliwa na wachache hapa Tanzania, maana imechezwa saa 10 asubuhi, ikaja kuisha saa 10 na ngapi? Ikaja kuisha saa 11 hivi. Saa 12 kamili ilikuwa imeshaisha. Tumeshajua matokeo. Kwa hiyo sasa hivi South Korea na Mexico wote wana pointi 3 kwenye group lao. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata mimi nataka niwaambie nyinyi wawekezaji, inabidi mjue mwaka huu ni kuweka kona, mwaka huu ni kuweka magoli, mwaka huu yani ukitaka home and away utapoteza sana. Kwa hiyo jitahidi kutafuta zile option. Yani zile option angalau uweke dakika kwamba dakika 10 alifungwi goli. Yes, unaweza ukafaulu kwa kombe la dunia hii. Ila tofauti na hapo utashangaa Ufaransa anafungwa na Senegal. Afu double chance msipende kuitumia sana ya mwaka huu. Msipende kutumia sana double chance. Of course double chance italipa, lakini timu zote zimejipanga mwaka huu na timu zote zinalitaka hilo kombe. Of course South Africa alifungwa, nafurahi ndio maana mnaniona hivi naongea. Alifungwa kwa kuwa na mimi nilikuwa simshabiki. Alifungwa lakini bado uliona alivyopambana. Alikuwa na kadi. Ina maana mpira uliisha, South Africa alipiga on target 2, Mexico akapiga 4, ambapo 4 mbili zilikuwa magoli. Kwa najua kama una D mbili ni rahisi kuelewa. Ila kama una D mbili ni ngumu kuelewa. Kwa mechi zinazofuata mimi nawashauri wale wanaopa, yani mnaompa mtu mazima msimwamini. Hata kama timu ina Mbappe, ina Dembele, ina Michael Olise, sijui ina nani, wewe usiamini kivile. Yani hata kama ina Ronaldo sijui ina yani wewe usiamini, ina Bruno Fernandes, yani wewe usiamini hiyo. Wewe cha focus na kuokoa hela yako, tujaribu kuikataa hasara. Okay, ya kwangu ni hayo.